Na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoano.
Fatuma, unaweza ukaniambia kwa nini Chui hataki kupata talaka? Na mpaka sasa una mimba. Unaweza ukaniambia mimba ni ya nani? Usije kuwa umembebea mimba Chui. Utakuwa umetoka nje ya makubaliano yetu.
Kavumba, unadhani ningewezaje kulikwepa tendo la ndoa? Tuombe Mungu tu hiyo mimba iwe ya kwako. Hivi ulinipa talaka tatu ili uje uniuze kwa Chui?
Kivipi?
Kwa sababu naona hujali kabisa kuhusu mimi. Ni mwezi mmoja na zaidi sasa, bado upo kimya.
Naomba nikupe mbinu, mke wangu. Naomba ufanye maisha ya kikaidi. Uchelewe kurudi. Upike chakula kibichi. Fanya kila kitu ambacho kitamkera ili mradi akasirike akupe talaka. Mimi nadhani hiyo itasaidia.
Unajua kama Chui ameoa na huyu mwanaume unaishi naye hapa ameshakuachia mtoto ulewe mwenyewe. Hapo ulipo huna kazi, huna kibarua, maisha yako yote ni yapo kwa huyo mikononi mwa mwanaume. Haya, mpaka sasa una uamuzi gani? Hebu fanya maamuzi sahihi basi, usipende kuumiza akili za watu.
Mtoto nishampeleka kwa mama Lupunga na kwa sasa nafanya mipango yangu ya kuisimamisha ndoa yangu, maana naona ndoa yangu inayumba sana. Naomba unisaidie kitu.
Nikusaidie? Nikusaidie nini? Hivi wewe kwa mfano mimi unanichukuliaje labda? Na ni kwa nini umefanya maamuzi ya peke yako kumpeleka mtoto kwa mama? Unataka kuniletea lawama hadi kwa mama? Na je, mama akija kuniuliza, unataka nimjibu nini? Hebu chagua kati ya mtu huyu mmoja, Chui au mwanaume ambaye unaishi naye alikusaidia matatizo yako kuanzia mimba mpaka mtoto. Tena chunga sana.
Chakula changu chaliwa.
Hivi ulishawahi kuongea na Chui kuhusu maisha ambayo anaishi na mdogo wangu kuhusu yule mtoto? Maana mtoto amekuwa na maisha ya kuteseka sana mpaka imefikia mdogo wangu amemchukua mtoto amempeleka kijijini kwa mama. Ila nachokuomba, nenda kakae na rafiki yako, kazungumze nao kuhusu hili jambo, upatikane mwafaka juu ya yule mtoto.
Kwanza pole sana, na mimi nimekuelewa, ila kumbuka maamuzi ya mwisho ni ya Chui. Ila kuhusu ujumbe, bila shaka nitawafikisha ujumbe, maana mjumbe mara nyingi huwa wao.
Basi sawa, nashukuru kwa kunielewa. Haya, niambie vipi na mkeo? Mkeo siku hizi ametulia? Maana nyinyi pale mtaani amuishiwi vituko kila siku, yani serikali za mitaa.
Wewe acha tu, lakini mimi ni mwanaume, nishayamaliza tayari. Unajua, ili uishi na mwanamke inabidi uwe na moyo mgumu, ila kama una moyo mgumu hautomweza mwanamke. Nashukuru Mungu nimemaliza salama.
Basi vizuri, unatakiwa kuwa na moyo wa jasiri, wewe mtoto wa kiume.
Changu chaliwa, mpishi na kataliwa, nakupenda mwenzio, usinipe jakala.
Shemeji, wewe ndo mtu pekee katika maisha ya dada yangu, lakini sasa hivi dada yangu amekuwa kama mfungwa aliyotenda dhambi ya kuzini mbele ya msikiti. Na kuomba ione tena thamani yake kwa jicho la huruma. Najua wewe ndio uliomwambia tuende kwa muoe, naye ndio tuweze tena kumrudisha kwako. Nakupenda sana shemeji yangu, wewe ndio uliokuwa unamjali dada yangu na kujali familia yetu kwa ujumla. Nakuomba mrudie.
Shemeji, kwanza pole sana. Hata mimi naumia sana, sio wewe tu. Najuta kwa nini nilimpa talaka dada yako. Inanitesa sana hii hali kwa sasa, ila niseme tu kwamba nitapambana kadri ya uwezo wangu kumrudisha katika himaya yangu dada yako. Hata mimi wakati natoa sikujua nimetoa kwa sababu gani, nilijikuta tu nimetoa talaka, lakini bado nampenda sana dada yako, namhitaji katika maisha yangu. Leo umeongea maneno ya hekima sana yenye busara ndani yake. Sikutegemea kama ungezungumza maneno makali kiasi hiki.
Nikiwa kama mwanaume lijali, nitapambana kadiri ya uwezo wangu arudi dadao katika mikono yangu. Naomba nikuahidi tu hicho, muda sio mrefu anarudi.
Na mawazo na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoano lipo kwenye mabano, akatatu kikwazo.
Hivi umekosa haya na wala hujui vibaya? Hivi unahisi hiki unachokifanya huko sahihi? Maana unafanya madhambi mpaka shetani mwenyewe anaogopa. Hivi hujisikia aibu? Wewe si umeolewa wewe? Una mume wako wa halali, lakini umediriki kumwacha nyumbani, umekuja kwa mume wako aliyekuacha. Tena kwa talaka 3. Hivi hujisikia aibu? Aya, sasa nikuulize. Hicho ambacho wewe unakifanya sasa hivi, huyo mdogo wako anajifunza nini kutoka kwako? Na ikiwa wewe ndo dada mkubwa, anatarajia kujifunza kutoka kwako wewe, lakini wewe sasa hey, aibu. Aibu. Kwani una nini? Hii kweli aibu ya mwaka, haki ya Mungu. Yaani lile kosa ulofanya mara ya kwanza umeona haitoshi. Kwenda kuolewa na rafiki yake. Yaani unawachanganya, unapita huku, unawafanya hivi, unawavuruga, yani hivyo. Kweli? Hebu muone mdogo wako. Unamfundisha nini we dada we? Na ukiona paka mtu anakuambia, basi huyo mtu anakupenda. Lakini asiyekupenda atakutangazia huko mitaani huko. Na ndio hicho kinachotokea sasa hivi. Mbona umekosa haya mdogo wangu? Kwani una nini? Kama kweli ulikuwa unampenda huyu, kwa nini ulidiriki kudai talaka? Na hali ya kuwa ulikuwa unampenda huyu uliyekuja hapa kwake. Hebu badilika basi. Hebu acha hivi vituko unavyovifanya. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anachukia hiki unachokifanya sasa hivi. Una ndoa yako kichwani, unatembea nayo barabarani kuja kwa mume wako aliyekuacha. Unaifundisha nini jamii? Au familia yako tu? Unaichukuliaje? Si unawatia aibu wewe? We kiboko. Wewe kiboko sana. Yaani eti unajiiba, unaingia kwa kujiiba. Unamuiba nani? Binadamu utamuiba, Mwenyezi Mungu? Dada badilika. Yaani ukiona paka nakwambia hivi nakupenda, badilika. Baki na mume wako. Na usipouanika utautwanga mbichi dada.
Nakupenda mwenzio, usinipe jakalalo. Tamaa zimeniponza, sasa nauguza vidonda na mawazo, na ndoa ndo ishaanza kuyumba. Ndoa ndoano lipo kwenye mabano, akatatu kikwazo, visa vingi na mizozo. Ndoa yangu
kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto.
Ndoa yangu
mara baridi mara joto, ya Rabbi yangu roho.
Ndoa yangu
kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto.
Ndoa yangu
mara baridi mara joto, ya Rabbi yangu roho.
Wapi tena shoga yangu, saa hizi najua kali hili na mmebebana wapi?
Mwanangu hapa kachemka. Hivyo basi nikaona sio vizuri kumpa dawa kabla hajapima. Kwa hiyo mimi hapa naelekea mara moja hapo zahanati.
Sasa hapo hapo shoga yangu, kabla hujaenda huko zahanati, shoga, na kitu kimenikaa hapa. Na nahisi leo ningekaa nacho mpaka jioni. Haki ya Mungu nisingeweza kula wala kupita maji hapa.
Wewe huyo.
Hey, ndugu yangu. Kwani yule mtoto wenu ana nini jamani?
Mtoto?
Ah, bwana we. Si huyu Kavumba mtoto wa wifi yako? Jamani yule mwanamke si amemwacha tena kwa talaka 3. Lakini sasa cha ajabu, asubuhi, mchana, jioni yule mwanamke pale kama kwake, na hali ya kuwa naye na ndoa yake. Jamani, hebu kaeni na mtoto wenu mwambie. Mbona anatudhalilisha sisi majirani mpaka nyinyi familia?
Sasa sikia shoga yangu nikwambie. Kwanza mapenzi huwa hayaingiliwi. Wenzako wote kwa misiana pachapasha makabichi, kwa jambo la kuwatazama tu.
Sawa, wewe unasema hivyo, lakini na wewe upo katika familia hii hii. Kwa hiyo kama hiyo aibu ikitokea, na wewe unahusika shoga yangu. Kaeni na mtoto wenu mwambie anachokifanya sio sahihi. Kama kweli alikuwa anampenda, mbona alimpa talaka? Saa hizi wanatudhalilisha mpaka sisi majirani kivipi? Ah, jamani wewe, ukweli usemo bwana wewe.
Sasa huyo bwana akija mjomba wake, nitampa taarifa zake hizo.
Taarifa ulizonipa hizi zitamfikia. Kwa hiyo wataongea wenyewe watakavyojua kwa wanafamilia.
Donda na mawazo na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoano nipo kwenye mabano, akatatu kikwazo, visa vingi na mizozo, ndoa yangu
Kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto, mara baridi mara joto, ya Rabbi yangu roho.
ndoa yangu ndoa yangu
Kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto,
ndoa yangu
mara baridi mara joto, ya Rabbi yangu roho.
Vipi wewe? Mbona umesimama?
Hivi dada, tutaendelea kuaibika mpaka lini? Huku umepigwa, huku umeachika. Kaigeni naye ulidai talaka. Ona sasa tunavyohangaika, hatuna baba la mama, tunaenda wapi sasa?
na mawazo na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoa nipo kwenye mabano, akatatu kikwazo, visa vingi na mizozo, ndoa yangu
Kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto, mara baridi mara joto, ya Rabbi yangu roho.
ndoa yangu ndoa yangu
Kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto,
ndoa yangu